Asante sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Wachungaji walio hapa, Bishop, mchungaji ambaye amehubiri leo, mchungaji kanisa hili, viongozi ambao tumekuja nao, watu wa Mungu, nawasalimia kama Mkristo mwenzenu. Nimefurahi sana kuwa hapa Mariakani na nimefurahishwa sana na mambo kadhaa. Jambo la kwanza, wale watoto walikuwa wanacheza hapa wamecheza vizuri sana, na wakimaliza wakuja watuone tuwapatie mkate kidogo, si ndio? Nikiwa mchanga kama hao nililelewa kanisani mimi, na nilikuwa nacheza kama hao, tukihutubu na tukipeana neno la Mwenyezi Mungu. Jambo la pili ni kwamba mchungaji umehubiri vizuri sana. Mwenyezi Mungu ametupa talanta tofauti sisi wa Kenya ya kuweza kujijenga sisi wenyewe na kuwajenga wengine. Sisi tuko katika ulimwengu huu sio kwa sababu yetu, ni kwa sababu ya kuwasaidia watu wengine na kuinua hali ya maisha ya jirani wetu. Ukiangalia mahali tulipo, wewe umepewa talanta. Unajiuliza talanta yako wakati utapiga kura utaitumia kivipi? Utaitumia kwa njia ya kusonga mbele ama ya kurudisha Kenya nyuma? We are at a crossroads in our country. Ni wakati wa kuamua. Tunaamua kama tunataka kuendelea na mbele ama kuendelea na kubakia mahali tulipo, maisha ya kawaida. Na mimi nawahimiza kama vile mchungaji amesema, tusonge mbele, tupige kura vizuri ndio tuweze kusonga mbele. Mwisho kabisa ni kusema hivi, ni jambo la aibu sana tukiwa hapa katika nchi yetu miaka 60 ya uhuru na kuna shida tofauti. Hata Mwenyezi Mungu ametupatia mvua kama inanyesha hivi sasa, lakini hata kama ikiendelea kunyesha, bei ya chakula imepanda sana, mafuta yamepanda sana, shida zimepanda sana, si ndio? Mpaka wakati mwingine tunajiuliza, Mungu tulikosea nini? Lakini sio Mungu ambaye tumemkosea tu, ni kwa sababu sisi wakati tunapiga kura hatuwachagui viongozi ambao wanafaa. Nawahimiza ndugu zangu, dada zangu, mchungaji, tufuate yale tumesikia. Talanta zetu tuzipande kwa njia ambayo inafaa. Na mimi kura yangu na familia yangu, mimi mwenyewe kura yangu, kwa sababu naingia kwa booth peke yangu, mimi nitampigia William Ruto kwa sababu ni mtu wa Mungu, anafanya kazi ya Mungu. Na mimi kama Mkristo nataka Mkristo mwenzangu aingie pale ndiye aweze kutuhudumia. Hiyo ndio kazi yako. Talanta yake ionekane vile talanta yako itaonekana kwa kumpigia kura. Kwa hivyo nakuhimiza pia piga kura, na sisi wote tunawaambia kusema kweli, this is a time for revolution in our country. It cannot continue being the same. As Wetangula said, Mheshimiwa, it is time for change and the change has to come this year. We cannot wait any further. Mola awabariki. It is my honor now to welcome Madividi, Mheshimiwa Mudavadi. Welcome, sir.